Yesu Kristo yuko hapa, naye Roho Mtakatifu yuko hapa, na malaika wote wako hapa. Mungu yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa, naye Roho Mtakatifu yuko hapa, na malaika wote wako hapa. Tuimbe wote, Mungu yuko hapa, tangaza. Mungu yuko hapa. Yesu Kristo, Yesu Kristo yuko hapa. Naye Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu yuko hapa. Na malaika wote, na malaika wote wako hapa. Sema tena, Mungu yuko hapa kwa tangazo. Kama unaweza kuongeza sauti, ongeza. Yesu Kristo,
Yesu Kristo yuko hapa.
Naye Roho,
naye Roho Mtakatifu yuko hapa.
Na malaika,
na malaika wote wako hapa.
Sikia. Kwa nini mimi niteseke wakati Mungu yuko hapa? Usiniache Baba, uniguse. Uliza, kwa nini mimi niteseke?
Kwa nini mimi niteseke
wakati Mungu,
wakati Mungu yuko hapa?
Usiniache,
usiniache
Yesu,
uniguse.
Sema tena, kwa nini mimi,
kwa nini mimi niteseke
wakati Mungu,
wakati Mungu yuko hapa?
Usiniache,
usiniache
Baba,
uniguse.
Sema tena, kwa nini mimi niteseke?
Kwa nini mimi niteseke
wakati Mungu,
wakati Mungu yuko hapa?
Asha, zikaeni macho.
Usiniache
Baba, kuna mtu anaguswa sasa. Baba, mwambie Baba usiniache. Baba,
Unaguswa sasa, unaguswa sasa, unaguswa sasa, unaguswa sasa. Yuko mtu anatibiwa sasa, yuko mtu anatibiwa, yuko mtu anapokea uponyaji kwenye figo, yuko mtu anapokea uponyaji kwenye figo, yuko mtu anapokea uponyaji kwenye figo. Bwana amesikia, pokea uponyaji kwenye hilo figo, hilo figo, hilo figo, hilo figo, hilo figo, hilo figo limekonda, limekonda, limekonda.
yes.
Pokea nguvu, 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 nguvu. Uponyaji kwenye figo, uponyaji kwenye figo, uponyaji kwenye figo, uponyaji kwenye figo. Bwana hatakuacha. Pokea, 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 pokea uponyaji, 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 uponyaji.
Baba,
Pokea, pokea mama, pokea mama, pokea baba, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Kila hali ya kukata tamaa, kila hali ya kukata tamaa, Bwana hatakuacha. Anaahidi jioni ya leo anakugusa, hatakuacha, hatakuacha, hatakuacha. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Tangaza uhuru wako, uhuru wako. Pokea uhuru kwenye afya yako, afya yako, afya yako, watoto, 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 familia yako. Pokea amani kwenye ndoa, pokea kufunguliwa kila vifungo, kila vifungo, minyororo ikakatike, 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 ikakatike. Minyororo inakatika sasa, saa hii minyororo inakatika, inakatika, inakatika. Minyororo ya umasikini inakatika, minyororo ya magonjwa inakatika, kila mapindo, mapindo, kila namna, kila mikakale, kila vifungo vikakuachie, vikakuachie, vikakuachie. Wewe ni mtu huru, wewe ni huru, sio mateka, sio mateka. Uhuru wako umetangazwa, umetangazwa saa hii, saa hii. Uhuru wako, uko huru, uko huru, uko huru, uko huru. Anza kutangaza, tangaza sasa, tangaza unabii wako, tangaza unabii wako, tangaza unabii wako, tangaza unabii wako, tangaza unabii wako. Baba, tunatangaza, tunatangaza unabii kwa sababu Roho Mtakatifu amekwisha kushuka, sisi tuko huru. Tangaza, oh, tangaza, tangaza, tangaza. Natamani tusimame, simama utangaze unabii wako, simama asha zetu na ile shukrani na ile sadaka. Tangaza sasa, tangaza. Wakati unatangaza unabii wako, unamwambia Mungu, nimeleta shukrani yangu ya kukushukuru kwa uponyaji. Natangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii. E Baba, kwa nafasi uliyotupatia sisi kuwa manabii, makuhani, wafalme na nabii, tunatangaza mwaka ujao, kongamano lijalo likawe la zaidi ya mafanikio makubwa. Natangaza Magonjwa basi, magonjwa basi. Wewe sio mtu wa magonjwa. Kila mwaka unaumwa, hospitali imegeuka kama nyumbani. Kila ukipata fedha inaenda hospitalini, ukipata mshahara unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Ni kwa sababu ya magonjwa. Tangaza unabii. Wako wapi wanatangaza unabii? Sioni watu wanatangaza unabii. Nataka udake hiyo, nataka udake hiyo, daka hiyo. Tangaza unabii kwa sababu ya ndoa. Iko familia yako inapita kwenye majaribu. Oh, unabii. Baba sikia, Baba sikia, Baba sikia. Jioni ya leo, jioni ya leo, tukiwa tunaelekea mwisho wa kumaliza kongamano siku ya kesho. Leo ni siku yetu, tunaitengeneza kesho tukiwa leo, tunaitengeneza kesho tukiwa leo. Tengeneza kesho yako leo, tengeneza Jumapili leo, tengeneza Jumapili leo. Wako wapi wanaonielewa? Wako wapi wanaonielewa? Wako wapi wanaonielewa? Roho Mtakatifu nisaidie wanielewe. Watu hawa, watu hawa, watu hawa wako wapi? Wamama waombolezaji, wamama wanaobeba familia, wababa waliobeba ukoo, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Roho wa Baba, Roho wa Baba, Roho wa Baba, Roho wa Baba, waangalie vijana. Vijana wanateseka, vijana wanateseka, vijana wanateseka, wanatamani kukutumikia lakini wanateseka, lakini wanateseka, lakini wanateseka. Vijana wanapata aibu, vijana wanalia, vijana wanafedheheshwa, wamemaliza vyuo, hawana kazi, hawana kazi, wamechoka. Wazazi wanasema ni heri usisome, umesoma lakini bado. Wako wapi wananielewa? Roho Mtakatifu nisaidie wanielewe, nisaidie wanielewe. Tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii. Mahali pote ni kwako, hapa ni kwako wewe, jimwage unavyotaka. Oh, oh Baba, rapokosete rapokoshetete rapopo leteketerebo reborekeshe. Baba, Baba, kama uishivyo, kama neno lako lishivyo, kama neno lako lishivyo, kama neno lako lishivyo, tengeneza. Wewe unafanya njia pasipokuwa na njia, pasipokuwa na njia. Wewe ni njia, ukweli na uzima. Tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii, tangaza unabii. Na uona ushindi, na uona ushindi, ushindi kwenye ndoa, ushindi kwenye afya, ushindi kwa maisha, ushindi, ushindi umeshuka, ushindi umeshuka, ushindi umeshuka, kama vile mwana wa Daudi alivyoshinda, akashinda kifo na mauti. Na sisi ni washindi, sisi ni warithi katika ufalme, sisi ni warithi katika ufalme, sisi ni warithi. Wako wapi warithi? Na watafuta warithi, na watafuta warithi, na watafuta warithi, wanaorithi ufalme, wanaorithi ufalme. Sisi ni washindi. Oh, ushindi, ushindi! Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Bwana
Chetu. Tunataka kukushukuru Mungu Mwenyezi kama Hana alivyokushukuru baada ya kumpa mtoto wake Samueli. Tunakuomba Mungu Mwenyezi kwamba utukumbuke na sisi kama ulivyomkumbuka Hana mama wa Samueli. Utukumbuke Mungu Mwenyezi kama Hana alivyokulilia. Angalia teso langu e Mungu Mwenyezi. Je, ni nini unataka Mungu Mwenyezi aangalie kwa ajili ya maisha yako? Muombe Mungu Mwenyezi aangalie teso lako, aangalie matatizo yako kama alivyoangalia teso la Hana, kwamba na sisi tuwe watu wa kumshukuru. Siku ya leo ni siku ya kukushukuru wewe Mungu Mwenyezi. Na kuhani Eli alidhani au alimdhania kwamba amelewa Hana, lakini alielewa na Roho Mtakatifu. Alikuomba Mungu Mwenyezi mbele ya hekalu yako, na sisi tuko mbele yako kukuomba ye Mungu Mwenyezi kwamba ujibu maombi yetu. Angalia teso letu, angalia tatizo letu ye Mungu Mwenyezi, tukumbuke na sisi, kwa sababu siku ya leo ni siku ya kutolewa shukrani, ni siku ya kukushukuru Mungu Mwenyezi sababu ya majibu ya maombi yetu. Ye Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujibu, utusaidie na sisi tuwe waaminifu kama Hana, na sisi tuwe tukutolee shukrani kama mama alivyomtolea mwanawe Samueli kuwa mtumishi wa Mungu. Na sisi tunatoa maisha yetu mbele yako, tunatoa maombi yetu na msaada wako mbele ya hekalu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba utukumbuke kama ulivyomkumbuka Hana. Pitia kwa shukrani ya leo. E Mungu Mwenyezi, tunaomba kwamba ujibu maombi yetu, na unajua muhimu wa shukrani, na kwa hivyo tusimame sisi sote, tusimame wote. Ni siku ya kuwa juu ya adui zetu. Siku ya leo ni siku ya kuwa juu ya mlima wa Horebu. Tumeshachoka, tuko na uchungu kwa sababu kila mara au mara kwa mara tuko chini, wametucheka. Lakini siku ya leo ni siku ya furaha kwamba Mungu ajibu maombi yetu na atukumbuke kama alivyomkumbuka Hana. Karibuni.
Karibuni, wengine watakuwa upande huu, tutaweka hapa, wengine tutaweka hapa. Karibuni sasa. Ashazi, naomba utoe maelekezo. Njoo kwa imani, njoo kwa imani, njoo kwa imani, njoo kwa imani. Kama ukuja na bahasha, bahasha ziko hapa. Kuna mtu yuko chini hapo awe na bahasha, wale wasiokuwa na bahasha wakaribie. Njoo kwa imani.
Amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Amejibu maombi Bwana,
Leta shukrani yako leo, kwa sababu iko sababu ya kuleta shukrani leo. Haleluya! Pigie Mungu wetu makofi kama unanielewa. Ongeza makofi tena kama unanielewa. Mwambie jirani yako hivi, ay. Cheza kidogo. Cheza. Ringa, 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 ringa. Hebu cheza namna hii. Cheza unaringa. Mringie adui. Mwambie uniwezi. Mwambie nimejibiwa. Mwambie mambo ndiyo haya. Chini. Amejibu kwa wakati. Amejibu. Gonga tano na jirani yako. Mkumbatie mtu mmoja, mkumbatie mtu mmoja, mwambie wow, mwambie nakupenda, mwambie mwa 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 mwa. Kumbatia mtu wewe. Oh ya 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 ya. Kumbatia mtu. Ukiona mtu aonyeshi ushirikiano, mwame huyo, mwame. Ay ya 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 ya. Weka saluti, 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 saluti kwa Yesu. Hey. Yesu amefanya. Jibu haja ya moyo. Sikia. Haya, subiri, subiri, subiri. Sikia nikwambie. Hebu ona mambo mazuri kama haya. Mazuri, wewe unaonaje? Sasa sikia nikwambie. Tunazo kama siku tatu hapa, kuna watu tulikuwa tunawaita, tunawaambia njoni mtoe maisha kwa Yesu. Huku kwa Yesu nzuri. Kama uko tayari hujawahi kutoa maisha kwa Yesu, kimbia chap chap hapa mbele. Kimbia kama shujaa. Hujawahi kutoa maisha kwa Yesu, hujawahi kutoa maisha kwa Yesu, njoo hapa nisali na wewe. Hujawahi kutoa maisha kwa Yesu, njoo kwa Yesu ni kuzuri. Njoo mbele, njoo mbele, njoo.
Kimbia, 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 kimbia.
Haya, njoo na mwingine. Hujawahi kutoa maisha kwa Yesu, njoo. Baba, inaonekana hawajanielewa. Inaonekana hawajanielewa. Kama hujawahi kutoa maisha kwa Yesu, huko kwa Yesu huwa hakuna stresi, hakuna pressure, hakuna maumivu, tuna utoshelevu wa kutosha. Njoo tukugawie utoshelevu huu. Amejibu maombi. Huwezi kupata kwenye baa hii wewe.
Kama ulikuja juzi na jana usije.
Kama ulikuja juzi, ulikuja jana, usije leo.
Watoto tunaomba mrudi.
Tunataka wale ambao wanakuja kwa mara ya kwanza.
Watoto tunaomba mrudi, labda kama uko darasa la 6 na kuendelea.
Watoto mrudi, watoto mrudi. Watoto mrudi, wewe watu wazima.
Watoto tunajua Mungu anawapenda, hamna shida. Wala nyinyi hamjawahi kwenda kokote. Njooni wale watu wazima.
Watu wazima njoo. Usimwonee aibu Yesu. Mambo mazuri kama na kusubiria wewe unayejishauri, njoo, njoo. Hii ni nafasi iko leo, kesho haipo. Hii